Sports abeti na moko fimbu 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 fimbu. Hiyo style Kongo ni maarufu sana. Mwanamuziki Felix Wazekwa ndo alitunga hiyo kusupport timu ya taifa wa Kongo. Style ya kusema inaitwa fimbo.
Fimbo hiyo.
Maanake fimbo tunachapa. Ndio vile unaonaga hata Inonga anashangilia nayo. Bakongole bakifunga banashangilia nayo. Maarufu sana. Tunafurahi sana juu ya hiyo kitu.
Matokeo ya leo umepokeaje? Mnyama anaingia robo finali kwa kishindo kibabe mno nyumbani.
Nafurahi sana. Na sepeli mingi. Nafurahi sana vile juu ya Simba tumeweza kucheza. Furaha tulio nayo Simba ni ya juu sana. Hivi tunaongea wana Simba tunahitaji ulinzi. Unaona nyuma yangu? Nene bodyguard analinda mie. Uzomona eh? Analinda mie. Kwa sababu ya kitu gani? Alindi kwa sababu peti niko na hela mengi. Alindi kwa sababu peti nino kitu gani? Analinda sababu peti niko Simba. Watu ya Simba tunahitaji ulinzi. Kushinda mwenye hii uwanja vie sio kitu ndogo. Sio kitu ndogo. Vie tonge kitu moja tu ndogo. Mzazi vile amekuzala, amekulea, amekusomesha, Mungu akupa akili. Uko naona? Sasa vile Mungu amekupa akili, unao akili. Kuna watu na akili ambayo Mungu amewapa walikuwa wanajua leo Simba anafungwa anatoka kwenye mashindano. Kuna watu na akili waliokuwa nayo banajijua vie.
Kina nani hao?
Walikuwa wanajua leo Simba tunafungwa. Hivi kweli vie mtu na akili wako unaamini Simba inafungwa leo?
Na ngumu.
Faida ya akili yako iko wapi? Esate. Hamuna. Faida ya wazazi wako kukusomesha iko wapi? Umuhimu wa akili wako iko wapi? Hamuna. Vie Simba ni taifa teule ya Mungu.
Simba
Ni taifa teule ya Mungu. Waibrania 13 mstari ya pili mwenye kitabu wa Biblia imeongea. Baraka ya mtu iko kwa mtu. Uko unaona vie? Baraka ya mtu iko kwa mtu. Sio kila mtu unachukia. Sio kila mtu unazomea. Yule mtu ndo ana baraka yako. Kitu yanamaanisha kuna watu vie wanashiriki mataifa kwa sababu ya Simba haifai kizuri. Baraka ya Simba iko kwa timu zingine. Kuna watu Simba ili tufanye vizuri, baraka zetu sisi ndio zinawabeba wao. Lini ule wameshiriki kimataifa kupitia nguvu wao. Ila kwa sababu ya kitu gani? Simba. Leo Manula amepiga pasi kuliko kiungo mshambuliaji wa Gendarmerie.
Amepiga pasi nyingi.
Amepiga pasi 200. Manula ye huyo ni goalkeeper, pasi 200 kuliko kiungo mshambuliaji.
Wakawa hamna mashambulizi.
Uko unaona vie? Vie Simba tunabarikiwa kwa sababu gani? Nakutolea mfano mmoja. Ukasoma vile Biblia tena. Wafalme wa kwanza sura ile ya 11. Uko unaona eh? Sura ya 3 mstari ya 16 mpaka 28. Inaongea pale juu ya nini? Pale Bible inaongea juu ya kitu gani? Inatuonyesha kwamba pana story pale palikuwa na wanawake ba mama mibale, wanawake mbili. Wale wanawake walijifungua vile kitu waliojifungua, kila mtu alifua mtoto ya kiume. Kuna mwanamke moya akamulalia mtoto yake, bahati mbaya.
Akafa.
Uko naona akafa. Aliyokufa akaenda akubadilisha mtoto ya yule mwenzie, akachukua mzima akabaki naye mtoto maiti. Mwenzake anakuya anaangalia mtoto wake amekufa, angalia kizuri, sasa huyu sio mtoto wangu. Akaanza kulia, mtoto wewe umebadilisha mtoto yangu. Sasa hamuna, huyu ndio ya kwangu, mbadilisha huyu ndio ya kwangu. Wakaenda paka kwa mfalme Suleiman, role model yangu. Wamefika pale mfalme Suleiman, ile mzozo sasa basi huyu mtoto kate kati, pap, ukamate nusu, ukamate nusu.
mgawane.
Ile mama ambaye alibadili mtoto wa kwake alikufa. Hey, bora mfalme kila mtu akamate kipande yake. Analia mtoto yangu. Yule mama ambaye mtoto yake akasema ngaite, bora huyu mtoto kuliko uwane naye, mupe huyu mama amulee kuliko uwe. Mfalme asa hekima Suleiman akasema sasa huyu mtoto apewe huyu mama, wewe hujaonyesha uchungu, usio mtoto yako. Mfano wangu hiyo story maana yake kitu gani? Simba tukipata manafasi ya kushiriki mataifa tunachukulia kwa uzito ya juu, tunajiandaa sana. Uko naona eh?
Tunapambana, tunakamata ushindi. Ndio unaona Mungu anatubariki. Kuna watu wakiingia tu kama WhatsApp status sekunde 30 pap pap, wametoka, hawako tena. Huko naona vie.
Nani hao?
Alafu wakishatoka Banyamulenge oyebite uto, wakishatoka wanakuzomea Simba. Hamna kitu, mtatoka. Wanapokea wageni yetu, wanajizalilisha mavitu gani? Mungu anaona wote niliwapa mkate sawa. Huyu wakake anapoteza. Mbona anazomea huyu? Unaona huyu ndo ana uchungu. Na mubariki huyu. Sisi tunabarikiwa. Waendelee kuzomea, baraka yetu inatoka kwa Mungu. Vie ukiongelea juu ya Simba, vile ukiongelea juu ya Simba, sisi hata wana Simba hatuna haja ya kuweza kuongelea juu ya ubora ya Simba. Mushabiki, mwanachama, mfanya kazi ya upande wa pili wanaotuzomea Yanga, yeye mwenyewe alobi aliongea, alisema na Mkapa Simba hii na Mkapa atoki mutu. Simba akiwa na Mkapa atoki mutu. Sio maneno zetu, aliongea mfanya kazi, mwanachama, mshabiki lialia wa Yanga aliongea hivyo. Akuishia hapo, mwanachama mshabiki ya Yanga aliongea, alobi nini? Alisema kitu moya. Alisema hata akakuyaga Barcelona, matimu yoyote vile kuchezaga na Simba atoki.
Kwa Mkapa.
Sio sisi tunaongea. Aliongea, hizo ni maneno za mshabiki, mwanachama, mfanyakazi wa Yanga aliongea kitu. Akuishia tu hapo vie.
Wakati huo alikuwa Yanga.
Vie. Kitu unaona vile maloba na lobi, maneno ambayo naongea ni opinion, ubongo. Siongee tu sababu ya kitu gani? Napenda Simba au kitu gani? Ubongo. Nafikiria. Kobotama mwana mobali zala mayele. Ukizaliwa mwanaume tumia
Nikajua wewe unataka kutetema.
mayele manake akili.
Okay.
Kobota mwana mobali zala mayele aliongea hiyo nanili mnaita na defao. Uko naona eh? Ukizaliwa mwanaume kwa maana utafakari, yule ni mwanaume alikaa tafakari, akatumia akili akaongea kitu. Kwa sisi tunasema hivi mwanachama wa Yanga mwenyewe alishathibitisha akaongea hiyo. Vie nikwambie kitu moja, siri tu hii, Simba watoe masili yao. FIFA wameandikia barua, FIFA wameandikia barua Simba. Wanasema tunaomba timu ya Simba iweze kuwepo Qatar kwenye uzinduzi wa kombe ya dunia.
FIFA hao.
Simba iwepo Qatar mwenye uzinduzi wa kombe ya dunia. Baba amekatala. Akasema tunao tayari kalenda yetu ya mwaka, mnatushtukiza mapema uko naona ila barua iko pale, nenda Simba ongea na Babla atakuonyesha barua FIFA.
Wangesema mapema. Watume maombi.
Simba FIFA inapendwa dunia yote. Simba uko naona madunia yote banajuana nayo. Fikiria Simba, ushaona timu inaalikwa mwenye kitu gani? Mwenye uzinduzi wa kombe ya dunia. Sio kushiriki uzinduzi. Pale Simba banaingia banacheza pale. Uko naona? Unaona pale leo Simba Chris Mugalu anafunga goli kwenye mechi mkubwa. Sio mtu anafunga goli mechi na Pamba anakimbia. Anashangilia mechi na Pamba. Anakimbia hadi Kigoma. Jenda Malie, dunia yote inaona. Uko naona eh? Washina mechi mkubwa. Chris Mugalu ali chips. Chris Mugalu ali chakula ambayo ina mafuta. Chris Mugalu asubuhi saa 11 anakuya ugali kilo na nusu yeye tu. Dona ugali mkavu. Alikuwa kila kienda angani na beki akishuka chini anaomba sabu. Kila kienda angani akirudi chini anaomba sabu. Napo aja fiti 100%. Hatari. Mechi imesha, angalia ndani sasa hivi. Anakimbia.
Yuko bado ni sasa hivi yupo anapasha.
Yuko ndani anakimbia. Mpaka saa 8 usiku.
Yuko fiti.
Hatari. Hatari.
Si?
Abeti mibale. Aipiga ngapi?
2.
2.
Amefikia hata kiwango gani ya ubora wake?
Alafu sasa angalia alivyo na dharau. Anafunga afu anashangilia hiyo. Anatafula big G. Angekuwa mchezaji wa Nyamulenge anafungaga hapa, anatoa uwanjani, anakimbiaga mpaka
Anakimbiaje? Hebu tuoneshe kidogo. Anafanyaje?
anakimbia mchezaji wa Pamba akisha mechi na Pamba tu au anasema mechi sijui labda Yefu tunaona uko unaona akishafunga tu goli pale Hata vile iwe goli labda alipiga bega akajifunga, mbio zake huwa anatoka pale.
Kama kweli unamuona anafanyaje?
Vile unajua siku ile mimi nilikuwa Mwanza mpaka ambao akashangaa, atufunga si ndo anashangilia hivi. Kule atufunga si ndo anashangilia hivi. Mugalu leo angalia, anatafuna Bablish amefunga goli, anatafuna mpaka si washabiki washangaa, au ameotea. Mbona shangilii? Alafu hiyo ni mechi mkubwa. Mechi ya kuamua matokeo kuingia robo. Kuna watu robo finali waliingia pekee ni ya Mapinduzi. Au nadanganya? Robo finali pekee waliingia ni ya
Usinigombanishe na watu.
Mpira ni mchezo wa takwimu na namba, history. Mashindano makubwa ya mataifa walicheza, mashindano makubwa ya nje ilikuwa Mapinduzi mwenye Mazanzibari. Walifika robo wakatoka. Haya vye. Masha na kugombanisha juu ya nini? Mashindano makubwa ya mwisho ilikuwa ni hiyo manani Mapinduzi. Sisi tuingia mashindano hii hapa makubwa, CAF Confederation. CAF Confederation vie tumeingia kibabe
Kibabe. Tumalize. Mimi nataka kukusikia huyu Mugalu hapa alipo kiwango chake kimefikia level gani na ndugu yake Inonga Baka.
vie Mugalu na Inonga kiwango bado iko chini. Sasa hivi tunaongea hivi, nakwambia hivi, Wakongo hawaangalii mechi ya Simba.
Wanaona viwango bado.
Wakongo yote hawaangalii mechi ya Simba sababu wamechoka kulia. Hivi kweli Wakongo yote wanasha television bazomo na Mugalu, bazomo na Inonga, Bakobi na vile wanaona watu wanasema vile, wanaumia, wanalia.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.